Wa heshima, kikundi cha kina mama ambacho kinaimba hapo kinaitwa Boy Boy Yet Women Group. Ni kikundi cha hapa hapa tu Sotik na tunafurahi zaidi. Muda huo seneta wa Kericho anaingia hapa. Wapi makofi mazuri tafadhali, wananchi tukufu. Na pia asante sana mbunge wa Bureti.
Asante. The best small scale farmer, Your Excellency, with 72,000 liters of milk, David Langat Laboso. Ndiye huyu hapa.
Shine kokure. Kosindosio. Ikosindosio. Kikamwa.
Kelea huko Siongiroi. Na wakaribisha nyinyi wote mkuje Siongiroi tuchae chae. Kule hakuna kulipa 5,000, ni free. So tarehe 27 sisi wote tutakutana kule Siongiroi. Huko tutakuwa na press. Hapa kwetu Bomet, katika Kalenjin yote, Kipsigis ndio pahali tumeteswa na sisi tunaweka viti viongozi. Hapa hivi tuliulizwa tukaambiwa tupeane mama afanye kazi na serikali. Tukapeana mama. Saa hizi wamefanya hiyo kazi peke yao. 2022 kole kilianen. Kole kilianen. Kole kilianen. Yani kabara aker le kakichop tego, kakichop buch. Kakichop buch. Kakichop buch. Man, man. Man, man.
Seme hivi watu wa Bomet, hapo zamani tulikuwa tunaambiwa wave, siku hizi hata hatuonekani, tuko wananchi wa Bomet. Sisi tumekuja hapa siku ya leo na tunataka Mheshimiwa Rais na Deputy President wajue ya kwamba tunawapenda, lakini tunataka nafasi ya kueleza mahitaji ya watu wa Bomet. Mambo ya kwanza ni Bomet University. Huyu Moses Kuria alipewa, amechelewa kiasi kwamba hata university haijakamilika kuruhusu wanafunzi tosha wakuje, mpaka 38 tu wamekuja mwaka huu. Ya pili kuhusu university hapa, juzi interview ilitangazwa ya lecturers, lakini lecturers wote wa Bomet wamefanya part time for 3 years, were not even shortlisted. If they were not qualified, then why did you engage them on part time? Tell the students. That is immoral. That is bad. That is satanic. That is discrimination. Number 2, wafanyikazi hapa Bomet, hii university haijafikia ile inaitwa social corporate responsibility. Wameenda mpaka wapi kuleta hata watchman? Where is the benefit of the locals? Jambo lingine kuhusu university, wacha nimalizie sasa university, tukuje mambo ya wananchi.
Ambaye tuna respect kabisa 100% na tunamkaribisha hapa Bomet County, lakini kama viongozi hatukupatiwa nafasi ya kuongea maneno yetu, ndio tukasema watu ya maana zaidi ni wananchi wenyewe, ndio tumekuja kuongea hapa na wananchi. So tuko hapa kwa vile tulikuwa na maneno mawili matatu yenye tulikuwa tunataka tuongee juu yake. University yenye iko na contractor mwenye hana uwezo, Hana uwezo. Halafu maneno ya Mau tulikuwa nataka tuongee juu yake hapa leo. Hata maneno ya kuitwa mamba tulikuwa tunataka kuongea. So wacha nipatie waheshimiwa wengine waendelee. Mheshimiwa Brighton, excuse me. Mheshimiwa Sonko, karibu uendelee. Tukaribishe Mheshimiwa Sonko kwa makofi.
Leta gari hapa nipande juu. Pole. Yeah. Ndio hiyo gari. Wacha nipande juu. Wacha nipande juu gari.
Ningependa kusema hivi, sisi kama viongozi kutoka hii kaunti, kuanzia leo, wacha mtu asikie ya kwamba sisi tena sio wale viongozi wa kusukumwa hapa na pale, na imetosha. Ndiposa tumechukua hii nafasi tuweze kuongea na nyinyi, tuwaambie nyinyi ya kwamba sisi kama viongozi hatujakuja kutaka kuongea na president leo. Tumeandika memorandum ambaye nilisema juzi wakati governor alikuwa na launch. Nikasema Governor Timbi from Kericho, Chepkwony, ameandika barua, tukasaini kama wabunge wa Bomet na wabunge wa Kericho, tuende tuone His Excellency the President to address issues ambayo inahusiana na watu wetu. Juzi wakati wa kampeni.